Jambo la pili ambalo tumewaitia hapa makao makuu ya klabu yetu Young Africans ni kuwajuza taarifa za timu yetu Young Africans kuelekea mchezo wa hatua ya makundi klabu yetu ya Yanga itakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tukianza na taarifa ya kikosi chetu cha Young Africans baada ya kumalizika mchezo wa ligi kuu ya NBC na tukapata matokeo mazuri ya goli 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Siku ya jana wachezaji walipewa mapumziko na leo wachezaji wamerudi kwenye mazoezi. Leo tumekuwa na session mbili. Session ya kwanza ni asubuhi kwa maana ya gym, lakini tutakuwa na session nyingine jioni ya kwenye pitch. Kwa hizo ni session mbili ambazo tumezianza leo kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Mwanzoni mchezo huu ulikuwa upigwe saa 1 kamili usiku, lakini mabadiliko ya muda ambayo yametokea, mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni pale Benjamin Mkapa. Wenye wageni wetu TP Englebert Mazembe wanawasili lini? TP Mazembe tunatarajia kuwapokea nchini siku ya tarehe 2 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, na wataingia Dar es Salaam Tanzania majira ya saa 12 jioni. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wale ambao mtajaliwa kwenda kuifata habari hiyo, basi TP Mazembe wanawasili nchini siku ya tarehe 2 na watawasili saa 12 jioni kwa saa za hapa Tanzania. Tukibaki pale kwenye hali ya timu, tumekuwa na idadi ya wachezaji ambao ni majeruhi kwenye kikosi chetu na hamkuwaona baadhi ya wachezaji kwenye baadhi ya michezo ya ligi ambayo imechezwa, na taarifa ya mwisho ambayo tuliitoa ilikuwa ni taarifa inayohusisha majeraha. Kufikia siku ya leo ambako tumeanza mazoezi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majeruhi wamerudi na wametengemaa vizuri na wameanza mazoezi ya pamoja na timu. Kwa mfano, golikipa wetu Djigui DIARRA ambaye tulimkosa kwenye baadhi ya michezo ya ligi, tayari afya yake imetengemaa na amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Maxi Mpia Nzengeli ambaye tulimkosa pia kwenye baadhi ya michezo, afya yake imetengemaa, amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji Kouassi Attohoula Yao, yeye bado yuko 50-50 kwa maana ya afya yake na utimamu wake wa kimwili bado haujaweza kuingia moja kwa moja kushiriki kwenye mazoezi ambayo tutafanya ya leo ya timu kwa pamoja. Anaweza kuwepo na akafanya mazoezi yake binafsi, lakini nazungumzia mazoezi ya timu ambayo ni group ambayo tayari utimamu wa mwili kwa mchezaji ambaye anatoka kwenye majeraha anaingia moja kwa moja kwenye mazoezi ya timu. Mchezaji Clatous Chota Chama ambaye alipata jeraha la mkono kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe, yeye pia anaendelea vizuri na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Taarifa daktari inasema ana maumivu kidogo sehemu yake ya mkono, lakini anaendelea vizuri na anaweza kuwa sehemu ya wachezaji ambao watafanya mazoezi kuelekea mchezo wa TP Englebert Mazembe. Hiyo ni taarifa ya wachezaji ambao walikuwa majeraha, bila kumsahau Azizi Andambwile ambaye yeye jeraha lake ni la muda mrefu na wote mmeona ameanza kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili, bado hajaweza kufanya mazoezi ya pamoja na kikosi. Mchezaji Kennedy Musonda ameshapona na hata mechi ya mwisho wa ligi ambayo tulicheza alikuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao walishiriki kwenye ule mchezo. Hakuweza kuingia, lakini alikuwa kwenye benchi, kwa maana alikuwa na utayari wa kuweza kuingia kwenye pitch kuja kuipambania klabu yetu ya Young Africans.
Kiujumla, hiyo ndiyo taarifa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye department ya madaktari wetu na ndio wameanza kurejea na wengine tayari wamesharejea. Tunajumuika nao kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo huu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kama kuna swali kwenye eneo hilo, tutakuwa na fursa mwishoni kwenye maswali na majibu. Kwa hiyo nitaomba muandike maswali yenu ili tuje tuyajibu baadaye. Mchezo huu dhidi ya TP Englebert Mazembe, kwa kipekee kabisa, kabla sijakwenda kutangaza viingilio vya mchezo huu, niwashukuru sana wadhamini wetu ambao tuko nao kwenye mchezo huu, lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru Kamisheni ya Utalii pale Zanzibar kwa kutupa jukumu Young Africans, jukumu la kizalendo, jukumu la taifa la kuweza kukitangaza kisiwa cha Zanzibar kwenye michuano hii ya Champions League msimu huu. Tumekuwa tukivaa jezi ambazo mmeziona zikiwa na logo ya Visit Zanzibar. Ni kazi ya kizalendo, ndugu zangu waandishi wa habari. Najua alikuwa maswali mengi kujiuliza kuhusu hilo, na nikasema nilitolea ufafanuzi kidogo. Ni jukumu la kizalendo ambalo sisi kama Young Africans tumekabidhiwa na Kamisheni ya Utalii pale Zanzibar kuhakikisha tunakitangaza kisiwa cha Zanzibar. Hizi mechi za Champions League zina mileage kubwa in terms of viewership. Watu ambao wanafuatilia mechi hizi ni wengi, na si tu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nazungumzia kanda zote za football barani Afrika zinafuatilia michuano hii, lakini pia Young Africans kwa ukubwa wake inatazamwa na watu wengi sana, na platform hii ya Champions League inatazamwa sehemu nyingi duniani. Kwa hiyo tukaona ni sehemu pia sisi kufanya kazi hii ya kizalendo, kutangaza kisiwa cha Zanzibar na kutangaza yale mengi mazuri ambayo yanaweza kuwavutia watalii kushawishika kuja kwenye kisiwa chetu kukitembelea. Lakini tunao wadhamini wengine ambao wametupa nguvu kuelekea mchezo huu wa TP Mazembe na mechi zetu zote za group stage, wakiwemo benki ya CRDB ambao tuko nao on board kwa ajili ya mechi hii. Viingilio kwenye mchezo huu tangu siku ya jana tayari wenzetu Ncard walishaweka kwenye mfumo viingilio vyote, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao jana bila mkutano wote wa waandishi wa habari kutangaziwa na mtu yoyote zaidi ya hamasa yetu ya kwenye magrupu ya WhatsApp, tayari wanayanga wamehamasika na wameanza kununua tiketi.